Ndo kwanza mnazalisha ukimwi nyie, chooni kule na mingi. Jamani, binti ana aibu huyu, anaenda kushenyuliwa chooni.
Karibu karibu sana Paula. Samahani kwanza, chumbani kwangu leo chumba hakijakaa sawa, sijafanya fanya usafi, yani chumba ni kichafu chafu, si unajua tena watoto wa kiume yani. Yani nimerudi jana nilikuwa nimechoka sana aisee, kwa hiyo hata kufanya usafi nikasahau. Nisamehe tu kwa hilo aisee.
Usijali Niki, kwani mimi nimekuja hapa, nipo hapa nimekuja kusaidia kufanya usafi, na nilijua kama leo hauwezi ukafanya usafi, si unajua tena mambo mengi. Kwa nimekuja hapa kukusaidia, kama kuna nguo zako chafu leta nikufulie hapo chapu, na nikuja kusaidia hata kupiga hata deki hapa ndani kuwe pasafi vizuri hivyo, yani kwa kuwa na amani.
Hapana, hapana, samahani lakini Paula, na naona kama itakuwa vizuri, naona kama nitakuwa nakuvunjia heshima wewe pamoja na baba yako. Hii swala naweza nikalifanya tu mwenyewe, haina shida. Kwa kuwa jana nilikuwa tu busy na uchovu uchovu nini, kwa leo mimi naweza nikafanya usafi mwenyewe, hata usijali, tuondoa shaka tu mama.
Hapana, mimi mbona kama sioni kama ni vibaya na nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi, wewe toa tu hizo nguo nikufulie, ama kitu kingine kitakachoendelea. Kuwa na amani kabisa, nikusaidie kufanya usafi. Weka pale tena, usogee hapa na mavumbi yasije yakakuathiri. Kuwa na amani tu Niki, sawa?
Paula bana, hebu acha masiara bwana. Paula, wewe huwezi ukanisaidia bwana kufanya usafi bwana. Paula, taratibu bwana. Sikia, ngoja sasa mimi nifanye usafi chapu, afu nisubirie tu sebleni dakika 2 nakuja. Tutakuja kupiga story. Najua umemisi, una mtu kupiga piga naye story. Tutakuja tupige tu story Paula. Lakini acha hivyo, maana hata baba yako akikukuta kwa chumbani kwangu itakuwa ni kesi nyingine. Kikubwa tu nenda tu sebleni, nisubirie, ngoja nifanye usafi chap nakuja mwana Paula. Hata usijali rafiki yangu, sawa?
Ebe baba karudi, baba karudi eti ishakuwa session sasa. Ah.
Mapenzi na muziki.
We kijusu, acha kunitombolea miwacho hapa kama umepoteza saa gizani. Niambie ulichoniitia chapu na nataka nikafanye kazi, sawa? Hii hebu liangalie lile shangazi linaniko mpaka napata kigugumizi. Wewe acha kuniangalia na jicho la upwiru. Wewe jikanyage tu hapa. Unanilembulia lembulia, hujanijua mimi vizuri wewe eh? Unaniona mi kama bwabwa. Ngoja nikaje. Nitaliwasha bao hili chiki linavyonitombolea mimacho, afu kuongea litaki. Nitalipiga mbao. Ngoja kwanza uone sasa. Wenyakomwe, mimi sasa naondoka, maana naona hawezi kuongea. Ukiwa tayari kuongea na mimi utaniita. Kangarupeta wewe, bata asiokuwa na miguu. Mwangalie vile koma lilivyo kushuka, utasema kikombe cha maji. Miguu imekupauka mafuta haya.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mwangalie vile kazi kujipiga miperfume, kuoga hauogi. Boka hapa.
Babako nimemkuta, manake nampigia simu zangu apokei, alafu nina appointment naye muhimu kabisa, alafu ana disappointed mpaka sasa hivi sijamuona. Mzee wako ana matatizo gani? Mbona anakuwa anaenda kinyume na makubaliano yetu?
Hapana Mr. Gonzaro, mbona baba katoka hapa mapema sana na kenda kazini. Hilo swala unalozungumzia kuhusu swala yeye kutokupatikana, mbona mimi nimetoka kuongea naye muda sio mrefu, na nimetoka kuongea naye na anapatikana vizuri tu, na hapa nilivyokuja kukufungulia mlango, nilivyokuwa nagonga nilikuwa naongea na baba, ndio maana nikachelewa kuja kukufungulia mlango. Labda inaweza kawa labda masuala ya mtandao konde kawa hivyo, mjaribu kumpigia tena, unaweza ukampata.
Kweli hayupo? Usikute unani joking hapa, kumbe yupo ndani kalala ananisikia vizuri. Eh, katoka kweli?
Yes Mr. Gonzaro, babangu katoka kweli na ni muda mrefu sana, mbona sio sasa hivi, katoka muda sana.
Ah, basi sawa, basi sawa, lakini nilikuwa naona kama ni vizuri zaidi alivyokuwa ametoka.
Maanake hata nilikuwa sihitaji kuja kukutana naye hapa.
Kivipi yani? Maanake wewe umeniambia kwamba umekuja hapa kwa ajili ya baba hapa, alafu na baba apokee simu zako si na nini. Sasa hivi unasema afadhali hujamkuta na ukutaka umkute kivipi yani? Sijakuelewa Mr. Gonzalo.
Paula, Paula, unajua binti mzuri sana na ni binti mrembo, una mvuto, unavutia. Kwa hiyo kiukweli nilikuwa na mpango mzuri sana juu yako. Unajua unabidi uwe unapata vihela vya hapa na pale vya mafuta, vya kuzidi kuwa sop sop, uendelee kung'aa, unapendeza. Na wewe ushakuwa mkubwa, sio kila kitu babako awe ana clear. Wakati kuna sisi mapedeshia ambao tunaweza tuka clear hapo, binti yangu. Unaonaje hilo?
Kivipi? Hebu nieleweshe vizuri hapo mimi nikuelewe. Kivipi?
Safi sana. Ndio maana mimi nakuelewa. Na ndio maana nasema wewe ushakuwa mkubwa, una akili na unajitambua yani. Sasa hapa nataka nikupe mchongo. Mimi si unajua tena ni mzee, nishachoka choka. Kwa hiyo siwezi nikawa nazungumzia kwenye masuala ya kukamia. Unajua wewe ni binti mzuri, inaonekana pia utakuwa ni mtamu. Kwa hiyo tukataka tufanye kitu kimoja hapa. Yani alafu namba yako si ile ile. Nataka nikutumie kiasi kidogo hapo kama cha milioni 200 hivi kidogo za kunywa za chai kidogo, ufute fute jasho nini. Alafu mimi ulinisaidia swala langu moja tu, ingekuwa ni swala zuri na tena ingekuwa ni siri. Kwa hiyo hata babako asingeweza kujua, na isitoshe unabidi ili kweli ulifiche asije.
Ulipata pesa tuijue tabia yako.
Unamaanisha nini mzee Punye?
Yaani wewe toka ulivyopata hilo dili la kwenda kwa huyo mzee naniliu mpaka sasa wewe sisi umeshatusahau. Toka upate dili la Mr. John na sasa wewe sisi umeshatusahau. Umesahau kama sisi ni zero kama zero, hatuchekeshi, ilale zero, inuke zero, ipinde zero. Ila mwanetu ulivyopata dili ukatusahau hata kutusalimia wapi mwanangu na
Amna mwanangu Punye, ni harakati tu ujue. Alafu yule mzee ase ni mgaidi sana ise. Amefika pale kwake akanifungia akanipa masharti mengi sana hata nisitoke. Yaani hapa yenyewe nilikuwa nimetumwa na yule binti yake na nikapata nafasi ya kutoka. Yaani mimi kukaa kwa yule mzee mwanangu. Alo utumwa, nimemisi sana, nimemisi sana maskani nini. Da, sema mimi nitatokea, sema sasa hivi si unajua tena nimebanwa banwa ndugu yangu. Sasa hivi na kazi kubwa sana, na kazi kwanza kuandaa albamu na kazi hivi na hivi ili nianze kutambulishwa, nianze kufanya kazi mwanangu. Kwa hiyo usije ukaona kama niko kimya nimewakataa zero kama zero, zero ni zero tu.
Baridi baridi basi baridi sasa mwanangu, sema tutasomana tu, ila usituzuse sana.
Vipi sasa kuhusu Koroboi? Koroboi yuko wapi sasa hivi? Maanake Koroboi mwanangu kitambo sana sijakutana naye. Yaani
Koroboi mwanangu kapata msala mwanangu, Koroboi ana msala sasa hivi.
Ana msala gani tena? Yaani Koroboi tatizo lake aishi misala sana. Yaani ni mtu atulii sana mwanetu, sio anazingua zingua nini yani.
Da, yani kupangilia ndonga mwanangu hapo wenyewe. Koroboi alikuwa ameelekea maeneo ya msalani, si unaelewa? Alivyofika msalani sasa alikuwa anataka kukata vitu, kuangalia hivi anaona bosi anafanya mapenzi chooni na yule mdada anaitwa nani yule cheupe cheupe hivi chembamba chembamba kama kimeathirika hivi, akana kishundu kamekonda nyuma kama mbele mbele kama nyuma hivi, komo limechomoka mbele hivi yani ndio yeye huyo yani da. Usishangae mwetu kweli tena yani mwanangu, sikutania ni nakwambia ukweli yani kabisa. Bosi mtoto Alikuwa anafanya mapenzi chooni. Koroboi na domo lake bwatu likapiga kelele. Haya bosi mtoto akamjua, alivyomjua ndo yeye bwana. Bosi mtoto akampa masharti, akamwambia ole wako mwambie mtu, ukimwambia mtu yoyote utakuwa umeshafukuzwa kazi. Kipengele ndo kilikwenda kuanzia sasa hapo. Koroboi na siri wapi na wapi, na uliona wapi wewe? Maana alivyoondoka pale kaja kalibwaga kwangu mimi mwenyewe ndo hivyo tena, siri sina. Koroboi ndo kabisa kipeperupe. Kwa kilichotokea ndugu yangu, wasikilizia tu kwenye magazeti. Koroboi yuko mbioni kufukuzwa kazi.
Mapenzi na muziki.
Binti, wenzako wameenda wapi? Mbona naona ofisi kabisa imekaa kimya, hamna mtu yoyote, na mpaka sasa hivi sioni mtu ofisini. Kuna taratibu gani hapa? Maanake sielewelewi.
Samani bosi, wametoka, walikuwa wameenda kula. Anasema mimi hapa ndo akaniache mimi mwenyewe hapa kwanza niangalizie, nilikuwa nafanya fanya kazi hapa bosi wangu, na mimi nilikuwa nimetoka wani ndo nilikuwa nimekuja hapa, lakini watakuja sasa hivi tu bosi wangu.
Wewe mwenyewe unajua kwamba mimi sipendi uongo. Una uhakika kile unachokiongea? Mhm. Una uhakika na hicho unachokiongea?
Ndio bosi wangu, na hakika asilimia kubwa sana kwamba wameenda kula na dakika 2 ndio atakuwa sharudi hapa. Niamini mimi bosi.
Nawaona wanakuja huko tena wananyata. Sasa kwa taarifa yao waambie nimeshawaona.
Nimekuja baba, nimekuja kuitikia wito wako, maana nimepata taarifa yako kama ulikuwa unaniita.
Kwa hiyo kwa muda wote huo ndo sasa hivi unakuja? Hivi kwa nini mwanangu wewe ni mpuuzi sana na huo hautilii maanani swala la kazi? Hivi utakuwa lini useme sasa hivi nimeshakuwa, usimamie miradi vizuri, iende vizuri. Watu kazini wanaleta uzembe. Nimefika hapa muda wote kazini hakuna mtu. Wananiambia tu wameenda kula, wameenda kula, kati humu ndani hamna hata mtu mmoja. Hivi hii kazi mnaendesha endesha vipi yani? Sikuelewi.
Hakikisha kwamba hakuna mtu anajua jua hili. Nataka iwe kimya kimya, sijui unanielewa. Na nikija kugundua mtu yote kagundua, basi nitaanza na wewe. Hakikisha iwe ni siri na mpango wetu kamilike faster na haraka zaidi. Sawa?
Paula, una shida gani? Mbona nimeenda nyumbani kwenu nimekukosa, nimefika kule nimekutafuta kila sehemu nimekukosa, afu mwisho wa siku unaniambia upo huku baa. Wewe una tabia ya kuja baa konda kuniambia na wewe ni mnywaji, si ndio? Afu leo unaonekana uso wako hauko sawa, kuna kipi kinachokusumbua? Ninachofikiri mimi utakuwa unaniogopa, ndio maana unakuwa na shaka ya kuniambia. Usiniogope, mimi siwezi nikaongea kitu ulichoniambia kama ni siri, nitakutunzia siri, siwezi kumwambia mtu mwingine. Sawa? Kwa hiyo kuwa na amani, we niambie tu kinachokusibu ili nipate kukusaidia na tujue tunatatuaje hilo tatizo. Maanake inaonekana kabisa we hauko vizuri, una mawazo, una kitu kinakusumbua. Niambie basi Paula, usifanye hivyo, mimi mwenzako nakuwa na wasiwasi. Nishakuzoea ni mtu wa furaha, ukinuna lakini uwe na huzuni kama hivyo. Please nisaidie kuniambia hicho kinachokufanyaje, kinachokusumbua.
Nyi hapo tunataka tufunge sasa, mwende majumbani kwenu, manake mpaka sasa hivi ni alfajiri, ni muda wa kufunga ofisi, watu wakapumzike, watoke hapo waje kufanya usafi.
Naam.
Hatutoi huduma kwa sasa hivi tena, tunaomba mtupishe ofisini, tunataka tufunge baa yetu. Sawa?
Haina shida, haina shida. Tupe dakika 3 tu au 2 zinatutosha sisi kuondoka hapa. Tunajua ndio muda umeenda, lakini tulikuwa tunaomba tu dakika 2 tutaondoka. Sawa?
Mwambie na mhudumu tafadhali aniongeze bia 2.
Unaongea nini? Unaongea nini we kizibo? Hebu toka hapo kabla sijaanza kuita walinzi sasa hivi waje kukutoa hapo. Eti mhudumu. Mhudumu wa nini tena? Hapo wenyewe hujiwezi, sijui kama utaweza kutembea tena wewe. Au ulewe sana ukafumuliwa malinda alafu kesho anza kulalamikia sisi ndio tulikuloesha. Mwangalie vile kichwa kilivyomkaa kama kibakuli. Lakini kiangalia cha kwangu mimi wigi yenyewe limejisongesha. Haya, tokeni hapa mara moja.
We Paula. Si tunatakiwa tuondoke jamani. Sasa ama mambo mengine tena ni ya nini tena? Unaona simekukataza usiwe na kunywa pombe.
Tokeni hapa mara moja kabla sijapiga kelele
Sasa hii inaleta kwa sababu ya nini? Hebu tuondoke nyumbani kwanza. Sawa, nielewe.
za kuwaja kwa toa hapo.
Tukifika nyumbani wote tutaongea. Kama ni kunywa utaenda kunywa nyumbani. Hapa tushafukuzwa. Nadhani umesikia mwenyewe. Sawa. Haya, nyanyuka sasa tuondoke. Sawa.
Kabla sijapiga kelele za kuja kwa toa hapo.
Mapenzi na muziki.